Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy. Ameweza bwana kufanya interview na amezungumza mambo mengi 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 sana, lakini kikubwa ambacho amekizungumza ni kuhusiana na Paula, lakini vile vile Marioo. Kama ambavyo tunafahamu Mwijaku alisema kwamba Rayvanny na Marioo wana beef. Rayvanny na Marioo wana beef, na akaomba Mwijaku mpaka akaomba BASATA ingilie kati ili Rayvanny na Marioo waache kugombana kisa mwanamke, kisa Paula. Na akasema kwamba Paula ana UTI, tena UTI sugu. Kwa anashangaa kuona vijana wanamgombania mwanamke ambaye ana UTI. Unajua zile. Kwa akazungumza mambo mengi sana. Lakini vile vile kitu ambacho Rayvanny kakizungumza ni kuhusiana na yeye kurudiana na Fahyma. So la kwanza amejibu kuhusiana na hilo kutokuwa na beef yeye pamoja na Marioo kisa Paula, lakini pia amezungumza kuhusiana na yeye kurudi kwa Fahyma, na amezungumza kwa ujumla mambo mengi sana kuhusu mziki wake na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa mimi nasoma mwongeaji sana, wacha nikuwekee interview yote uweze kuisikia.
Tunaongea,
Sure
Eh,
yeah.
fulani.
Tuna bargain akiomba hela nini, so you can tell kwamba vitu vingi sana vimebadilika.
badilika.
Yeah.
RAYVANNY yule wa miaka 6 iliyopita na wa sasa hivi, nini alikuwa hajui alafu leo anakijua sana?
Maisha, yeah, maisha nafikiri kwa sababu ndo nilikuwa naanza kupatapata hela, unajua.
Eh.
Yeah.
Mm.
Kwa sasa hivi nishajua vitu vingi sana, so naweza kusema nimejua maisha generally kiujumla, yeah.
Mm.
Mm.
Na motivation yako kubwa kabisa kwenye maisha yako ya kila siku ni nini?
Yeah. Motivation?
Eh,
Yaani ukiamka usema hiki ndio kinanipelekesha futa.
yaani ukiamka unasema leo. Yeah.
Familia.
Mm.
Nikisema familia namaanisha the whole generation, yaani ndugu, rafiki wanaonizunguka, mwanangu nyumbani, mwanamke wangu, unaelewa si?
Mm.
Yeah.
Mm.
Familia kwamba unajua unapokuwa unapata riziki unatakiwa na wewe wasaidie wengine wapate riziki.
Uko sahihi kabisa.
Ndio maana nasema wewe unabarikiwa kwa baraka. Sasa ukibarikiwa wewe unatakiwa baraka kwa watu wengine. So ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nisilanguka, mwanangu nyumbani, mwanamke wangu, unaelewa si?
Mm.
Yeah.
Mm.
Familia kwamba unajua unapokuwa unapata riziki unatakiwa na wewe wasaidie wengine wapate riziki.
Uko sahihi kabisa.
Ndio maana nasema wewe unabarikiwa kwa baraka. Sasa ukibarikiwa wewe unatakiwa baraka kwa watu wengine. So ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nisilale siku zote, niwe nafanya kazi kwa nguvu, kwa sababu naamini watu wengi sana wananiangalia mimi ili tuone tunafika sehemu gani,
Mm.
Yeah.
unaelewa sio?
Mm.
So familia.
Safi safi. Bana, tuko na Rayvanny kwenye Double XL Crazy Friday leo tarehe 28 April, na inawezekana uko una maswali mengi sana. Tuliruhusu pia kama una maswali unaweza kushare na sisi kwa sababu tuko live kupitia YouTube ya Clouds Media, lakini pia tuko live kupitia Clouds FM.
Yes, sir.
So kwa wale ambao wanasikiliza online, shout out sana kwa Bahati all the way from
Yeah,
Mm.
Kenya.
Bahati Kenya.
Na Diana, si ndio?
Yeah, kanicheck kaniambiaje? Waambie XXL warudie wimbo wa Forever. Mke wangu anaupenda wimbo anasikiliza.
Yo, shemeji yetu Diana.
Diana Marua, yes, na Bahati.
Diana.
Diana, sikilizia hapo. Tuna session inakuja kwa ajili ya ile special kwa ajili ya Chui.
Oh yeah.
Kwa miaka 6 ambayo hajakuwepo, hajaja XXL, unajua amefanya vitu vikubwa na hawezi kuvimaliza vyote.
Mm.
Hapa tukisema kweli tuanze kuongea kimoja kimoja, hawezi kumaliza, lakini mimi nimefurahi kwa sababu naona yani unajua hata upeo umebadilika.
Mhm. Mm.
Mara ya mwisho hata sikumbuki ilikuwaje, lakini nakumbuka ni hard work pays. Hicho ndo
Yeah, sure.
Eh.
ambacho nakiona. Kwa hiyo congratulations my brother. Na mara ya mwisho tumekutana Fiesta, hatukupata time sana ya kuzungumza, tukasema
Yeah, thanks a lot. Yeah. Ya kuzungumza ya.
Yeah.
acha kwanza upige kazi, lakini leo umekuja kwenye XXL. Najua kuna vitu vingi watu wanataka kuvijua, lakini kwenye hii miaka 6 kuna kitu ambacho ulisema no, siku nikienda XXL inabidi niwaambie jamani, hivi unajua kwenye game nilikuwa najuaga hii ni kweli, kumbe si kweli.
Yeah.
Mm.
Uongo gani ambao umekutana nao kwenye game? Labda niweke hivyo.
Vitu vingi unajua, mimi nilikuwa naamini it's easy, unaelewa kwamba unaweza ukishakuwa star yani ushamaliza yani kwamba, lakini kumbe sio hivyo.
Bwana we.
Unatakiwa kila siku uwe una kama ndo unaanza, unaelewa sijui.
Mm.
Kwa sababu watu wanachoka.
Yeah.
Unaweza ukatoa wimbo leo una hit, alafu sio kwamba kesho utatoa wimbo una hit tena. So unatakiwa tu concentrate na uone kwamba kila siku sio vile vile. Mimi nilikuwa naamini kwamba akisha tayari utakuwa unapata tu mahela, utakuwa unapata kila kitu, lakini it's not like that. Unatakiwa uweke bidii sana, ufanye kazi kubwa sana ili sasa uendelee ku maintain na kufanya vizuri. Sasa hicho kitu ambacho nilikuwa najuaga, yeah, niliambiwa ni ukishakuwa star umemaliza.
Ushakuwa star tu.
Maliza.
Yaani wewe ukihit umemaliza, hujamaliza ndo unaanza.
Bwana we.
Yeah.
By the way, shout out to you my guy, kwa sababu kwenye Fiesta ya 2022, man,
Oh yeah.
Ilikuwa noma.
was crazy my brother. Was crazy.
Movie! Yo, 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 yo. Hii sipite bila makofi jamani.
Kabisa.
Ay, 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 man. Ah.
Ilikuwa kila event tunasikia chui chui.
Movie!
Ile ule uwekezaji ambao ulikuwa unaweka kwenye show zako bro, ni noma sana.
Kwanza mi naweza nikasema big thanks to Clouds FM na the whole management, kwa sababu nakumbuka tulichekiana na tukasema kuna Fiesta.
Yeah.
Baada ya kuniambia kuna Fiesta, mimi nikasema boss, we need a proper meeting, at least ni present kitu ambacho niko nacho.
Yes.
Tukafika tukakaa meza moja, nafikiri vyumba vingapi kutoka hapa, so tukadiscuss. Mimi nikasema nishafanya Fiesta nyuma, lakini sasa hivi nataka kuacha mark, kuacha alama.
Yeah.
So najua tuko na budget ambayo tumeipanga, lakini I think we need extra budget kwa sababu kuna moja mbili tatu, idea zangu ni moja mbili tatu.
Yes.
Sasa Clouds FM wanakufungulia dunia kwa kitu unachotaka.
Yes.
So nilikuwa na hiyo vision, baadaye nilivyo present wakasema okay, that's fine, let's do it.
Yes. Yeah.
Yes, mpunga ukatolewa, lakini pia watu wakafanya kazi. Unaona watu hapa wamezunguka wote hapa, kuna timu ambayo walikuwa wanafanya kazi.
11.
Sisi tulivyosafiri kwenda Fiesta, wasanii wenzetu wanarudi huku, sisi tulikuwa turudi huku.
Mm.
Tumetoka Sumbawanga tumeunganisha Tabora, lakini umeona zile majibu ambayo yalipatikana.
Yes.
Watu wengi sana ambao wamenicheki, wasanii wakubwa sana. Nakumbuka last time nilikuwa na Cassper South Africa, akaniambia yo bro, nikamwonyesha ile show tumefanya Sumbawanga, sijui alikutana nayo wapi, lakini you can tell kwamba impact yake ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu ni hela nyingi sana ambayo ilikuwa inawekwa. Mtu mmoja tu kama Sumbawanga, mtu mmoja outfit inafika sio chini ya 200,000.
Do.
Alafu pale watu walikuwa hawapungui chini ya 100. So you can imagine. Sasa hiyo ni nguo, unabidi umlipe.
Yeah.
Ukiacha kuwalipa the whole team na kila kitu, kikubwa ni gharama kubwa. Lakini sasa ni gharama kubwa za show ya saa moja au nusu saa.
Yeah. Mm.
Why unafanya hivyo? Ndio tunarudi kule kule kwenye kuacha alama.
Yeah.
Unachokifanya kinaipa value, kinaupa value muziki, kwa sababu nyimbo zetu watu wanazijua. Ukienda kwenye show watu wanatakiwa wawe entertained, watu wafurahi, waenjoy.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tukifanya Fiesta. So mimi nashukuru uongozi mzima tulichokifanya Tabora, ile issue ya kuchukua ile container.
Lile ndiga lile
Afu imagine ilikuwa mzigo wake umemachua huko Kongo sijui. Afu jamaa ananiambia inabidi iondoke, nikasema mimi naitaka.
Noma.
Kwa hiyo sasa tukatakiwa tulipe gharama zile za kuzuia mizigo yao ili sisi gari tulistopishe, kwa sababu ilitakiwa itengenezwe ndani ya wiki nzima. Uweke zile shower, uweke sijui sitting room, uitengeneze, kuweka ile 40 feet tu nyuma.
Tanda.
Wewe sasa hivi ukipata time piga simu ulizia ile 40 feet ya pale nyuma ni shilingi ngapi, how much na cost. Sasa ni hela nyingi kweli ambao unataka ndani ya nusu saa. Sio kwamba unataka sifa, lakini kuipa value sanaa yetu, kwa sababu sanaa inapokuwa haikusaidii wewe tu, inasaidia generation nyingi sana.
Yes.
In short, performance zako za Fiesta na performance ya Rihanna ya Super Bowl tunaweza tukaziweka hapa hivi tukaziangalia kwa pamoja afu tukasema ni Rihanna kweli?
Tukazilinganisha.
Hamna bwana, mbona huyu kama kaua zaidi. That is the truth.
Yeah.
Thanks a lot. So mimi nashukuru sana.
Kuhusiana na net worth ya kwako, of course, Forbes walikutaja mmoja kati ya wasanii Afrika ambao wanampunga dola 600,000 nadhani.
Yes. Yes. Yeah.
Sijui kama ni ukweli au vipi.
Atatuambie.
Alafu kitu kingine ni kwamba hii pesa yote hii dola 600,000 I think.
Dola 600,000 milioni 6.
Dola 600,000.
Kitu kama hiyo.
Sasa atatuambie labda Forbes walikosea.
Sana zaidi ya bilioni, ni zaidi ya bilioni fulani hivi ya kibongo.
Unajua kuna vitu ambavyo unaweza kuongea, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kuongea. Especially mimi, kuna vitu ambavyo nimejipangia kwamba naweza nikaongea, lakini kuna vitu siwezi nikaongea kwa sababu mimi naamini vitendo vinaongea kuliko maneno.
Yes.
Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba napata riziki, ugali wa kila siku, familia inaishi, ila I mean vitendo, actions nyingi zinaonyesha kwamba huyu anaweza kawa ana hela au ana hela au ana shilingi ngapi.
Ana mpunga.
Lakini sionagi kama ni busara sana kusema mimi na kiasi hiki cha pesa.
Ila hiyo ilikuwa 2021, 2020, 2020, 2021.
Lakini namshukuru Mungu.
Kwa hiyo sasa hivi unajua tuko 2023.
Ah.
Yes.
Kuna ongezeko la fedha kutokea pale.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu na no. Usiconfirm hiyo hela walosema wao.
Aha.
Usiconfirm kwa sababu Forbes wao wamesema, lakini huo sio chui.
Eh, eh, eh,
Dola 600,000. Huo sio chui, come on.
Ndogo.
Kidogo bana.
Wamezingua.
Ni mwishoni tu mwa mwaka jana ile ulikuwa South Africa ulipost ukasema mama I made it, I'm a billionaire.
Yeah.
mm,
Ni bilionea wa T shillings au bilionea wa USD?
Nafikiri mi nabaki pale pale tu. Unajua vitendo.
Yeah.
Wewe mwenyewe tu utaona, utaweka currency yako pale.
eh,
Lakini mi namshukuru Mungu kwamba maisha mbele yanaendelea na yeah.
mm.
Okay. Kuna swali moja wambea uwaga wanajiuliza na maneno uwaga yanapita.
Umeanza. Ehe,
Leo labda kwa sababu Rayvanny yuko hapa aliweka sawa, au sio?
ehe, ehe.
Kuna mijadala kitaa kwamba bwana Rayvanny bwana, hivyo wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo lakini unahusishwa na devil worshiping, is it true?
Yeah. No. No at all. I believe in God. I believe in Jesus. Na mi Mungu ndo kanifanya nimefika hapa. Rafiki zangu wote wananijua. Sijawahi kumjuaga mganga, sijawahi juaga kitu chochote cha kuhusiana na mambo eti ya shirki. I don't do that.
Mm,
Mi naaminigi sana katika Mungu. Kwa sababu kwenye maisha ili ufanikiwe, wa kwanza Mungu,
mm,
Yeah.
especially kwenye music itaongelea Mungu, kinafuata kipaji, inamaliza discipline.
mm, mm,
Okay.
Na ndio vitu vitatu ambavyo mimi huwaga navizingatiaga sana. Mwenyezi Mungu, talent kwamba okay, creativity zangu naziwekaje, lakini at the end of the day discipline.
Okay.
Sababu unaweza ukawa una mahela lakini huna blessings.
Yeah.
Una hela zikaisha kama upepo.
Okay.
Lakini unaweza ukawa una kila kitu ila una discipline.
Yeah.
Unaelewa? Ukikosa discipline you are out, kwa sababu huwezi communicate na watu, huwezi pata michongo.
Yeah.
mm,
Yaani wewe utakuwa vitu cha kufanya wewe hutaki.
mm.
So hivyo ni vitu vitatu ambavyo naamini. So mambo ya devil worshiping and stuff like that, I don't get it.
Lakini hujaitafutwa labda na watu kwamba jiunge kwa mambo yetu haya.
Uza roho hiyo.
No, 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 no.
Save your soul.
Unajua watu hivyo vitu naviongeleaga tofauti sana. Hakunaga hayo mambo eti njoo nikuunge, si unafanya unipe nini sasa, I have everything.
Eh,
Yeah.
Yeah.
eh.
Umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni most streamed artist kwa Afrika Mashariki, naweza nikasema una numbers nyingi sana kwenye streaming services.
Mm,
Yeah.
So far mpaka sasa hivi hizi streaming services kwako zimekuwa na impact gani?
Oh, streaming zimekuwa na impact kubwa. Kwanza ni nini? Ni mapato.
Yeah.
Mapato na kitu kingine ni streaming zinakupa picture ya mziki wako. Kwa mfano nakumbuka tulivyotoa Tetema, kuna my brother mmoja yuko radio kubwa pale Netherlands.
Yeah. Yes.
My brother anaitwa Nando Lit. Akaniambia wimbo wako nimeupiga huko redioni, watu wanaupenda sana, ushika hadi namba 1. So after that Spotify walinicheki
Yeah.
Okay.
wakaniambia katika maeneo ambayo muziki wako sasa unasikilizwa sana ni Netherlands. Na kweli tukaangalia na watu wangu wa nini wanaosimamia kazi zangu.
Yeah.
Digital eh.
Yeah. Tukawa tunaona na numbers nyingi zinaingia huko. Lakini feedback pia kwenye clubs, watu wengi sana wanatumia videos, watu wanaimba nyimbo zangu zinapigwa naimba. Sio tu Tetema, Chuchumaa na nyimbo zingine.
mm, mm,
Na kuna time tu vitu vilikuwa vimeingiliana kwa sababu nilikuwa na mambo ya kesi kesi huku, ila nilikuwa tumepata tour ya Europe. Unajua wanakuwaga na zile festivals zao.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba streams zinakupa picture muziki wako. Muziki wako unakuwa streamed sana sehemu gani?
Yes.
Na wewe ufanye nini? Kwa mfano wimbo wangu wa Chuchumaa, manager UK Boy, nafikiri kama last month au 2 months ago,
mm,
umekuwa umepick Romania, unaona kwenye ma TikTok, lakini streams zikapanda pia.
Yeah.
Umeelewa?
Nice.
Sijui you can tell.
Nice.
Kuna wimbo mwingine nimefanya na jamaa kutoka Albania unaitwa Alo Alo, anaitwa Noizy.
No.
So naongea tu kiufupi kwamba streams ndo fan base.
mm.
Yaani unapopata streams unaangalia wapi napata streams nyingi. Kwa hiyo streams ndo zinakupa wewe picture muziki wako umeenda sehemu gani.
Yes.
Bana kama ni Albania unawadondokea.
Wapi una lose? Yeah, wapi una lose uongeze nguvu. Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wakati niko Bongo Yaani niko Tanzania muda huu, lakini mimi najua mziki wangu unaenda wapi, unaenda wapi, unaenda wapi kwa kupitia streams
Ah,
Yeah.
na watu ambao nafanya nao kazi. India, nchi za Afrika, sio Angola, Nigeria, ukiangalia huko nje miji yote ya Marekani, Europe pia. So zinanipa direction nzuri ya kuona mziki wangu unasikizwa sehemu gani.
Na hiyo inatokea kwa bahati mbaya au kunakuwa kuna mikakati kabla mpaka unafunguka kokote?
Mipango, kwa sababu mziki industry sio tu ndani ya nchi yako.
Yes.
Ili uwe msanii ambaye una nafasi kubwa, unatakiwa uwe recognized kwenye nchi nyingi, utambulike kwenye nchi nyingi ili career yako iweze kuwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa RAYVANNY akitoa wimbo Tanzania, katoa wimbo Kenya, katoa wimbo Uganda, kawatolea wimbo Afrika nzima na dunia kiujumla.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wewe kupotea au kuwa out of market, it's very hard, kwa sababu kuna wimbo ambao, kwa mfano kuna nyimbo ambazo zilikuwa ziko banned hapa, ule Nyegezi, lakini
Yeah.
Na BASATA.
ulikuwa ni wimbo yeah, ulikuwa ni wimbo mkubwa sana kisiwa gani, Madagascar.
Bwana.
Okay.
That was the biggest song, like a number one song.
Whoa.
Lakini watu hawajui, na nielewa sijui.
Yeah.
Mimi sasa ndo naijua kwa sababu mimi ndo nakuwa mhusika. Kwa mfano tumefanya wimbo wa Man Mary Jane kutoka India. Rafiki zangu wa mashahidi, tunasafiri sana sisi. Everywhere I go nikutana na Wahindi, Man Mary Jane. Man. Kwa hiyo ni plan, inakuwa iko planned kwamba unakaa na timu yako unaangalia okay, tuna reach out nani, tunamfuata nani. Lakini mimi level nilofika sasa hivi wasanii wao wananifuata. Unaelewa sijui.
Yeah.
Zamani nilikuwa namcheki huyu namcheki, sasa hivi nishafanya na Maluma, nishafanya sijui na Games, nishafanya na nani? Biggest artist. Sasa inafika time wasanii wengine sasa wanakuwa wana take it from there.
Yeah.
DM zina.
Yeah, kama juzi msanii mkubwa tu, mkubwa sana, ambaye hata mtu nikimtaja hapa mtu aweza amini.
Yeah.
Kanicheki, yo, what's good my bro? Let's do something.
Who that? Who that?
And yes, tuko kitchen now, we cooking.
Nani? Nani?
Who that?
Wa wapi basi? Wa wapi basi? Marekani, Europe, wapi?
Shida yenu mkiambiwa mnaenda tukana wasanii.
Global way.
Wapi?
Ngoja ngoja ngoja. By the way, hii issue juzi, hivi ni juzi au wiki iliyopita, alizungumza David kwenye moja kati ya podcast ambayo alikuwa anahojiwa
Yeah.
Mm.
kuhusiana na promotion ya album yake. Akazungumzia Tanzania lakini hakuizungumzia vizuri.
Yeah.
Imefika sehemu mtu akifanya kazi na mtu fulani, watu wanakuja wanamtukana huyo mtu and so and so and so.
Mambo ya timu sasa hapo.
Issue za utimu na vitu kama hivyo. Hii imesha kuathiri kwenye muziki wako toka uondoke kwenye ilikuwa lebo yako?
Yeah, sana.
Mm.
Sana kwa sababu je, mashabiki wanatupenda.
Okay.
Mhm.
Na mashabiki ni kama mpira tu vile inapokuwa. Na muziki ni kama mpira tu vile inapokuwa.
Yes, yes.
Kuna mtu anaweza akakupenda wewe Kennedy, akiona watu wanakuandama, anamchukia kama akamkosea kweli.
Bwana.
Kwa hiyo mimi naelewaga mindset za watu na watu maamuzi yao ambao ni wanatupenda. Kwa mtu anaweza kaja akanitukana mimi akiwa anajua labda sina maelewano na mtu fulani.
Mm.
Mimi sishtuki kwa sababu najua lazima iwe hivyo, yani lazima uwepo upande A, uwepo na upande B. Ila kiujumla sana nikitaka kuongelea sio kitu cha kuentertain sana. Unaelewa sijui. Yani especially kwenye mambo yetu ya muziki sio kitu cha kuentertain sana kwa sababu kinazuia mipaka ya kuvuka zaidi, kwa sababu mtu anaweza akapoteza focus.
Yeah.
Labda Tanzania natakiwa mfanye muziki uuze duniani, lakini mkishakuwa na tofauti nyinyi kwa wenyewe,
Mm.
Yeah.
mnaanza kufanya muziki mpambane nyinyi wenyewe ndani.
Mhm.
Kwa mnavyojikuta mnapambana ndani, mna waste time ya kwenda duniani, wakati wenzenu walioko nje wanafanya muziki mkubwa sana ambao unaenda duniani
Mm.
Yeah.
na unakuja unaitangaza nchi na generation ya muziki wao. Umeelewa sijui? Kwa sababu akihit Burna Boy anawapa njia nzuri sana wakina Rema.
Yeah.
Mm.
Hiyo kitu hata waelewagi. Mtu mmoja akifika akafanya nchi yenu ikatambulika, watu wanageuza macho kwenye nchi yenu.
Ni kweli.
Wanaangalia.
Kuna talent zingine unakuta yule aliyefika ni mkali, lakini kuna wakali waliobaki zaidi ndani.
Yeah.
Mm.
For real.
Sasa you can imagine wametoa nyimbo kina Burna Boy, wametoa nyimbo kina Wizkid, wametoa nyimbo, lakini Rema ndo kaja kutoa wimbo ambao umekuwa most streamed.
Yeah.
Mm.
Lakini wale walifungua njia.
Yeah.
Ila wale wangekuwa na mind yule au wana ugomvi, unajikuta wanakuwa wanafanya vitu ambavyo vina focus kuwafurahisha mashabiki wa eneo moja.
Mm.
Lakini kumbe inabidi mfanye mziki wa kwenda duniani kote.
Yeah.
Yeah.
Na ndio hicho kitu ambacho wenzetu wanafanya.
Mm.
So niliposikia hicho kitu kimeongelewa nikasema yeah, kuna sometime inafika inakuwa ina affect.
So watoto wanaweza kuvumilia matusi. So watoto wanaweza kuvumilia wakiandamwa.
Yeah.
Unaelewa sijui. So sometimes it's good kwamba vitu vyetu personal tuwe tunaviweka, tusiviweke kama viko main.
Wasama.
Tukaweka sana hadi watu wakawa wana vina effect.
Yeah.
Ila huwezi kuwaforce watu wote wawe kitu kimoja, which you have to understand. Ukiwa msanii, ukiona unatukanwa, usione unaandamwa.
Yeah.
Elewa tu.
It's normal kwamba it's a game yani,
Yeah.
Yeah.
unaelewa sijui. So mimi hivyo ni vitu ambavyo nishavizoea. Ila ni vibaya sana vikiwa vimekithiri, yes.
Vimekithiri. Mimi na swali kuhusiana na hiyo hiyo, kuhusiana na kwenda global.
Yeah.
Rayvanny nadhani ndo msanii ambaye una market za tofauti. Yaani ni rahisi sana kukutegemea ukiwa namba moja India, ngoma yako ikiwa namba moja India, kama ulivyosema Albania, Mexico, kwenye dunia ya Walatin pia, lakini yani uko kwenye nchi tofauti na kwa namna zako, which means I think ndo moja kati ya sababu streams zinakuwa kubwa pia.
Yeah.
Tuende kwenye point ambayo mi naweza nikaidhani kwamba ni turning point.
Yeah.
Tetema ya pili, Maluma, from there to the world.
Yeah. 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 Yeah.
You know what I mean? Yani hatukujui tena, hatukuoni tena kuanzia hapo, lots of money kupitia streams, streamed in every country.
Yeah. Yeah.
Tour yako ulivyoenda kukutana na Maluma na baada ya Tetema tu, mafanikio yake yalikuwaje?
Yeah. Yeah.
Hilo la kwanza. La pili, imebadilisha vipi mindset yako mpaka ukarudi huyu mpya ambaye show zake zina mvua, sijui yuko streamed India, Albania? What changed there?
Kuna vitu vingi sana vimechange. Vitu vingi sana vimechange kwa sababu nilienda kule nikaona vitu vingi sana. Sio tu streams au nini, lakini pia ni teamwork na userious wa kazi.
Yeah.
Kuanzia kwenye performance, kuanzia kwenye strategies, management, how vitu vinaenda. Ni vitu vingi ambavyo nimejifunza sana baada ya kwenda huko. Lakini speaking about mafanikio, nashukuru Mungu.
Yeah.
Yeah, riski zimeingia kwa sababu ukiacha tu streams, zile publishing pia, yeah, lakini pia kitu kikubwa ambacho nafikiri ndo kitu cha muhimu kuliko vyote, connection. Yeah, connection. Nakumbuka nilikuwa nimeenda Houston.
Noma kabisa.
Sasa nikawa nataka kunyoa nywele. Nikawa nimeenda saloon. Lakini saloon tumeingia ni ya wa Mexico, lakini pia kuna Walatini.
Yeah.
So wakati nanyoa, nafikiri mmoja tu alinishukia. Sasa zile ziko kama zimepangwa kama frame, yani hapa hapa hapa, wameitana wote wakajaa pale ndani.
Eh bana.
Walatino.
Wanashangaa. With Maluma. Yes. So ukiwa nchi kama ile unaona yani kama imagine I'm in America right now. Na nilikuwa na mshikaji tu, tumeenda jamaa mmoja Mlundi kwa sababu nilikuwa niko mwenyewe. Watu wanapokuja pale wanaongea lugha usikii. Wanaomba picha. Unaelewa sijui? Connection, lakini pia kutambulika. Unaelewa sijui? Kabla haijaja hela unatokea uanze wewe mwenyewe kutambulika. Ndio maana watu wengi wanajitangazaga, wanafanya promotion. Kwa kitu kikubwa ambacho mimi nashukuru kwa hii issue ambayo tumefanya na Maluma, kutambulika, kuaminika, kupata connections za wasanii wengine wakubwa wengi tu.
Yeah.
Umeelewa sijui? Ilitakiwa hapa tutoe wimbo na Gims, lakini pia na Ozuna. Umeelewa sijui? One of the biggest artists. Sema sasa kuna mambo ya visa na vitu vingi vikawa vimeingiana, management wanajua. Ila kikubwa ni connection.
Yeah.
Yaani nimepata connection kubwa ambayo sikutegemea. Yaani kuna mtu ambaye naweza nikamcheki one time tu.
Yeah.
Boom. Yaani it's easy. Kwa hela ndio, streams ndio, experience kujifunza ndio, lakini kikubwa connection. Pata connection kubwa sana ambayo sidhani kama ningekuwa tu nimechill hivi ningeweza kuipata. Yaani mimi nimekutana na CEO, yani kama boss yule wa MTV kabisa. Sasa Maluma akaniambia he's yes, that's why you are here.
I say.
So maana alimcheck jamaa, akamwambia bana kuna msanii huyu tulitaka apande kwenye stage.
Yeah.
Sababu hamna msanii wa Afrika ashawahi panda kwenye stage ya MTV UK.
Yeah.
MTV AIM.
MTV EMA, yes.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa akasema yeah, mwache aje. Sasa he's yes, na tukabadilishana namba, so you can tell ni connection kiasi gani ambayo nimeipata.
Na MTV EMA uliua sana kuliko Maluma.
Yeah, sana sana sana.
Sema
Ulikuwa umesumbua, ulikuwa kama unataka kulia, yani ulikuwa una hasira, yani kama umeona ndo tusu hii hapa.
no, unajua watu kama wale wanakuwa Wanyamwezi sana, especially Maluma, he is my brother man, like family. Imagine kuna zile treatment, unajua wazungu wazungu tu. Kuna zile treatment wanaotoa akatoka Afrika sawa. Okay, Maluma this, Maluma that. Na tuko wote. Unajua jamaa alichofanya? Tulifanya sound check ya kwanza, ikabidi tufanye sound check ya pili. Sasa alipoona kama Uzingatiaji wao mdogo, akaona sasa wasilete dharau kwa Chui. Unajua alichofanya? Akanambia mimi siendi kwenye sound check.
Oh.
Wewe nenda mwenyewe. So akasema Maluma hawezi kuja kwenye sound check. Kwa hiyo atafanya sound check Rayvanny. Kwa wale na masimu yao, mabodyguard, magari yao, plani zote wanatakiwa wawekeze kwa Rayvanny. Na alifanya kusudi tu wajue kabisa kwamba wadili na msanii mdogo.
Nice man.
Yeah, so he's smart. Kutoka hapo, "Rayvanny, go this way." You feel like okay, a
Ah, nice.
Yeah.
star. Unaelewa sije?
Nice.
It was so good, experience ilikuwa ni nzuri sana na yeah, kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika, sio tu Tanzania,
Yes.
Ah, okay.
kuperform.
Jamani, hapo hamna makofi kidogo.